Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has billion.
Zifuatazo ndo tetesi kubwa zaidi ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zikisema kuwa Vanessa Mdee ana mtoto, tena ana mtoto mkubwa tu ambaye anasoma darasa la tatu kule ambapo ameamua kumweka. Nazungumzia mahali ambapo mama yake mzazi na Vanessa Mdee yupo pamoja na familia yao nzima ya Vanessa Mdee.
Has billion.
Na kwa undani wa hii taarifa ambayo ni tetesi kama nilivyokuinform, hebu ungana na mimi HB HAS BILLION kwa ajili ya kuweza kuisikia kwa undani zaidi.
Subscribe.
Kutokana na taarifa ambazo zimesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii zikiongelea juu ya mtoto wa Vanessa Mdee, inasemekana kuwa umri wa Vanessa Mdee ndiyo sababu kubwa ambayo imeweza kupelekea mpaka watu kuweza kuzungumzia juu ya mtoto wake ambaye inasemekana ana zaidi ya umri wa miaka 7 na ni mwanafunzi ambaye anasoma katika darasa la tatu katika moja kati ya shule ambazo hazikutakiwa kuwekwa wazi zaidi kwa ajili ya kulinda na kuitunza heshima ya Vanessa Mdee. Kwa sasa Vanessa Mdee ana umri wa miaka zaidi ya 29 na inasemekana pia ni zaidi ya umri wa miaka 30. Watu wengi wamekuwa wakisema kuwa Vanessa Mdee amejipatia mtoto mapema zaidi, na huyo mtoto kwa bahati nzuri yuko kwenye mazingira mazuri huku akiwa anaendelea na ulimwengu wa elimu ya shule ya msingi. Ndio maana pia Vanessa Mdee anaonekana kutoteteleshwa zaidi na hilo. Lakini kutokana na kile ambacho kinasemekana kuwa ni moja kati ya vyanzo vikubwa zaidi vya habari hii ya Vanessa Mdee ni kutoka kwa majirani ambao wamekuwa wakimwona katika mazingira tofauti tofauti mtoto huyo wa Vanessa Mdee. Pia hii skendo ya Vanessa Mdee kuwa na mtoto mkubwa inasemekana ni miongoni mwa sababu kubwa zaidi ambazo zilipelekea kuvunjika kwa penzi la Vanessa Mdee pamoja na Jux siku kadhaa ambazo zilipita. Lakini pia kutokana na uaminifu wa Jux, inasemekana kuwa yeye kuonekana katika hali ya kuachana na Vanessa Mdee ingaliweza kuleta taharuki kubwa zaidi na kumfanya aweze pia kusababisha hii skendo kuweza kuonekana, japo Jux hajasema lolote juu ya mtoto ama uwepo wa mtoto wa Vanessa Mdee. Na kwa mjibu wa kile ambacho kinazidi kutembea zaidi kwenye mitandao ya kijamii, inasemekana kuwa Jux, moja ya sababu kubwa zaidi ambazo zilimfanya arudi kwenye penzi la Vanessa Mdee ilikuwa ni kulinda hii heshima ya Vanessa Mdee kuweza kuishi kipindi kirefu zaidi bila kuweka wazi lolote lile ambalo linaongelewa juu ya uwepo wa mtoto wake yeye Vanessa Mdee.
Subscribe.
Of course kama hii ni ya kweli, basi Vanessa Mdee ni msiri kuliko kawaida na amebahatika kuweza kupata pia mpenzi ambaye na yeye ni msiri kuliko kawaida. Na hapa tunamzungumzia Jux ambaye ndo mpenzi halali kabisa wa Vanessa Mdee kwa sasa. Hebu toa komenti yako hapo chini, unahisi hii tetesi ya Vanessa Mdee kuwa na mtoto mkubwa tu ambaye inasemekana yuko darasa la tatu ina ukweli ndani yake? Na kama ina ukweli ndani yake, ni kwa nini ameamua kufanya hivyo? Na ni kwa nini pia Jux ameamua kuficha na kuamua kuingia kwenye penzi? Na je, inaweza ikawa ndo chanzo kikubwa zaidi cha Jux kuweza kurudiana na Vanessa Mdee kwa ajili ya kuheshimu hisia za Vanessa Mdee?
HBS Billion, that's my name. Na kama ndo kwanza kabisa umetembelea ndani ya HBTV, hakikisha umebonyeza hiyo button ambayo imeandikwa subscribe na alama kikengele pia ambacho kinajitokeza punde tu unapokuwa umesubscribe.
Subscribe.
HBS Billion, that's my name, na tukutane kwa ajili ya information nyingine, na maanisha habari nyingine ambayo tutakuwa tumeipata hapa hapa ndani ya HBTV.
Subscribe.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Zifuatazo ndo tetesi kubwa zaidi ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zikisema kuwa Vanessa Mdee ana mtoto, tena ana mtoto mkubwa tu ambaye anasoma darasa la 3 kule ambapo ameamua kumweka. Nazungumzia mahali ambapo mama yake mzazi na Vanessa Mdee yupo pamoja na familia yao nzima ya Vanessa Mdee.